Matokeo chanya. Aha. Matokeo chanya ya festival hii ya SOS Adventure, cha kwanza kimeanza na kusaidia fikra za vijana. Tayari wameshafanya training ya vijana, walikuwa vijana 600 tayari wamefanya training nao, lakini bado hao vijana 600 watakuwa mitaani wiki nzima. Kwa cha kwanza matokeo yake mazuri ni kuelimisha vijana kwenye biashara, kuelimisha vijana kwenye mambo yao ya jamii ya kimsingi ambayo ya mji wetu wa Tanga. Lakini kingine, impact ambayo itakuwa nzuri pia imegusa mpaka kwa watoto wa kike. Tunafahamu watoto wa kike wakifika kwenye siku zao za hedhi yako mambo mengi wanapitia. Wengine hawana vifaa, lakini SOS Adventure imekuja na vifaa ambavyo wanaweza kutumia muda wa miaka 3. Ni unatumia vizuri, unakiweka vizuri, na wamekuja na jinsi watakavyotumia na maelekezo. Kwa hiyo viko vitu vingi watapata. Na sio hivyo kama ambavyo umesikia kwa wale watu ambao walikuwa affected na madawa ya kulevya, madaktari watakuwa na training kwenye hizo nyumba, lakini pia wanawasaidia training za kuongea nao na vitu kama hivyo, kwa sababu wengine baadhi ya watu ambao wapo SOS Adventure ni watu ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo wanafahamu athari, lakini pia jinsi ya kuwasaidia watu ambao wameingia katika mambo hayo. Kwa hiyo ukiangalia wamegusa sehemu mbalimbali. Ukiangalia hata kwa watoto, kutakuwa kuna walimu wazuri sana wa watoto, kuna madaktari wa watoto watacheki afya za watoto. Kwa hiyo hali itakuwa nzuri. Kwa hiyo katika pande zote ya kiroho na kijamii, upande wote mimi naona imekaa vizuri pande zote.
Lengo kuu la mkutano wa Injili ni kuwaleta watu kwa Yesu, wale ambao bado hawajamjua Yesu, ili waweze kumwamini na kumpokea awe Bwana Mwokozi katika maisha yao na waweze kubadilika. Hilo ndilo lengo kubwa. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba mkutano huu unakwenda kukutana na watu wengi ambao bado hawajamjua Yesu, bado wanateswa na dhambi, wanateswa na nguvu za giza, na wanapokwenda kuipokea Injili na kukutana na Bwana Yesu, Yesu anakwenda kuwafungua na kuwaweka huru.
Respect all the recommendations.
Kwa hiyo tumeheshimu na tutaheshimu taratibu zote ambazo serikali
And we have read the letters from your government very carefully.
na tumeisoma barua kutoka serikalini kwa umakini,
And exactly as you said, it's only recommendations.
na kama ambavyo umetueleza, serikali ni kweli imetoa ushauri.
There is a recommendation.
Kuna ushauri ambao umetolewa.
So what we have done is at every entrance,
Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba katika kila mahali pa kuingilia
we put up water buckets, we put up soap.
tutaweka ndoo za maji, sabuni.
We have also bought special temperature measures from America that we have brought.
Kwa hiyo tuna vyombo pia vya kupimia joto tumevinunua kutoka Marekani
So there are precautions taken.
ili kwamba tahadhari zote zichukuliwe.
And then secondly, I want to say when it comes to social distance,
Na la pili napotaka kusema kwa habari ya ule umbali ambao umetakiwa katikati ya watu,
by the way, my wife is a doctor.
na nikuambie mke wangu ni daktari
Okay, she is doing research
na yeye anafanya utafiti
and she is very hard on me
na kwa kweli ni mkali sana kwangu.
because an evangelist is not very good with social distance.
Kwa sababu mwinjilisti kwenye mambo ya umbali yeye mara nyingi hayuko makini sana.
And the wonderful thing about an outdoor event
Lakini jambo zuri kwa habari ya matukio ya nje
and a big ground like the one we're using
na uwanja mkubwa kama ule ambao tutautumia,
is that everyone is free to choose social distance if they want.
ni kwamba kila mtu atakuwa na uhuru mpana wa kuweka umbali anaotaka.
We are not going to emphasize on it from the stage.